Mambo vipi mwana Kiswahili TV, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Kiswahili TV. Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe chaneli hii, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata habari zetu mbalimbali zikiwemo za hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo hii tunaona ya kwamba mchungaji wa kanisa la usharika wa KKKT Kijitonyama Eliona Kimaro ameweza kuaga kanisa na kusitisha semina ambayo alikuwa ameandaa baada ya kupewa likizo ya siku 60. Wakati akiaga usharika wa KKKT Kijitonyama, mchungaji Kimaro alisema anatumia fursa hiyo kuwaaga usharika wa KKKT Kijitonyama na kuanzia kesho mchungaji Ana ataendelea kuwa mchungaji wenu. Na pia mchungaji Kimaro alisema kwa mujibu wa barua hiyo atarudi tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu, na barua inamwelekeza kuripoti makao makuu na sio usharika wa KKKT Kijitonyama. Mchungaji Kimaro hakuishia hapo, akaendelea kusema kuwa mimi kama mchungaji wa Lutherani ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa. Asanteni. Lakini wakati mchungaji Kimaro anawaaga waumini wa kanisa hilo, tunaona ya kwamba waumini walishindwa kuzuia hisia zao au upendo wao kwa mchungaji wao. Tunaona ya kwamba waumini walihuzunika na wengine kuonekana kulia. Na pia mchungaji Kimaro, niwakumbushe tu ya kwamba ni mchungaji ambaye ana wafuasi wengi sana wanaopenda huduma yake ya kiroho, mafunzo yake, mafundisho yake, yani ndani ya kanisa na pia nje ya kanisa. Pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo hiyo picha ina maneno yanayosema kwamba mbingu zikikutambulisha hakuna mwanadamu wa kukufuta. Na pia tuliona watu wengi walikomenti, lakini asilimia kubwa ya watu waliokomenti walikuwa wanampa moyo na pia walionyesha kuhuzunika. Na moja ya komenti ambayo nimeweza kuiona hapa ni ya Pastor Rose Shaboko. Aliweza kuandika, huzuiliki mtumishi wa Mungu, more doors are open in Jesus name. Na pia tunaona hapa wengi waliweza kumwombea na wengi walisema mchungaji, tupo pamoja na wewe. Na pia kuna mwingine hapa anaitwa Neema Mwane, yeye alisema wewe ni dhahabu na dhahabu ili ing'are lazima ipite kwenye moyo, kwenye moto. Naona hapa alikuwa anamaanisha kwenye moto. Pia wewe ni jiwe la pembeni. Watu kibao hapa wameendelea kushusha komenti zao. Na pia hapa kuna mwingine anaitwa Ima Saro. Huyu alisema watu wachache tena viongozi hawataki kukubali mabadiliko ya huduma, utashinda na kushinda. Wengi wanaendelea kumpa moyo hapa. Watu wengi sana tunaona ya kwamba wameshusha komenti zao hapa, wengine wakimfariji, wengine wakitoa pia shuhuda zao kusema ya kwamba wengi wamepona kupitia mafundisho yake. Kuna mmoja hapa anaitwa Abiesi Fashion. Huyu anasema sina mashaka na Mungu unayemwabudu. Nimekuwa na machozi yasiyokauka. Nimekumbuka namna Mungu alivyotenda katika maisha yangu kupitia madhabahu unayoitumikia. Nimekumbuka siku niliomba pamoja, ukasema Baba, hakuna machozi yanayomwagika kwenye madhabahu yakakosa majibu. E Mungu, tazama machozi ya dada huyu. Maombi yangu yalijibiwa kuliko hata nilivyotegemea. Na leo namuomba Mungu atazame tena machozi yangu yanayomwagika sasa, akumbuke mema mengi uliyotenda, ikiwemo kutumia muda wako mwingi kumwabudu. Hizo ni moja za komenti ambazo watu wameweza kukomenti katika ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wa mchungaji Eliona Kimaro. Pia Kuna huyu ambaye anaitwa Mami Shopping Center anasema sijawahi kuumia kiasi nimeumia leo. Naamini Mungu yupo, hata tuacha baba. Tupo, nipo nyuma yako. Nitaendelea kukuombea, naamini Mungu atasikia kilio chetu. E bwana, hizo ni comment ambazo watu wameweza kucomment katika ukurasa wake wa Instagram. Endelea kufuatilia Kiswahili TV kwa habari mbalimbali.